Bwana, karibu sana katika kalenda na ni time ya mimi kukuchana yale matukio ambayo tulikutana nayo tarehe na mwezi kama siku ya leo, na namshukuru Mungu kwa uhai tumefika Novemba 19, japo bado tumekonda.
Ndio.
Kwa nini?
Hatujanenepa mwaka huu.
Umekonda mwenyewe.
Na moja kati ya story bwana ambayo tulikutana nayo tarehe na mwezi kama siku ya leo bwana, ilikuwa inatoka kwa King Kiba, Ali Kiba, ambaye kiukweli kwa mwaka 2016 Ali Kiba alifanya vitu vikubwa sana ambavyo vitaendelea kukumbukwa kwa wafuatiliaji wa Bongo Flava na wafuatiliaji wa mziki wa Ali Kiba, ambapo nitakukumbusha tu Oktoba 8 mwaka 2016 Ali Kiba alifanya show ya pamoja na Chris Brown katika tamasha la Mombasa Rocks Music kama unakumbuka.
Yeah.
Okay.
Novemba 9 bwana 2016 Alikiba alikabidhiwa tuzo yake ya MTV EMA kama msanii bora wa kiume Afrika baada ya tuzo hii hapo mwanzo alipewa Wizkid kama unakumbuka.
Nakumbuka vizuri.
Hiyo kitu bwana ilikuwa utata mkubwa kwa sababu katika page ya MTV kura zilikuwa zinaonekana kabisa kwamba mshindi ni mtu fulani.
Patashika ilikuwa King Kiba.
Lakini siku ya ile show bwana tukashangaa mshindi ametangazwa Wizkid.
Wakati mshindi alikuwa ni Alikiba.
Mshindi alikuwa ni Alikiba. So siku ya Novemba 9 mwaka 2016 walimtangaza Alikiba kwamba alikuwa ni mshindi wa tuzo hiyo, na walimnyang'anya Wizkid ile tuzo, na yeye alikubali japokuwa ilikuwa kinyonge, unajua wa Nigeria, na akapewa Alikiba. So siku kama ya leo bwana Novemba 19 kwa mwaka huo huo 2016 Alikiba alishinda vipengele viwili katika tuzo za heshima kubwa za Norwood African Film Critics ambazo zinafanyika kwa in short zinasomeka kama NAFCA ambazo zilifanyika nchini Marekani, ambapo alishinda kipengele cha kwanza kilikuwa ni Favorite Artist of the Year na Favorite Song of the Year. Alishinda tuzo ya Sound City MTV kwa mwaka 2016 kupitia video bora ya mwaka ya ngoma yake ya Aje. Yeah, na
Basi mwambie aje.
Aje. One of the best track ambayo ilisumbua sana.
Aje.
hakuishia hapo. Disemba 18 mwaka 2016 Alikiba pia alishinda tuzo ya mchezaji bora katika mechi ya hisani kwa ajili ya kusaidia wamama wajawazito kama mnakumbuka, ambayo ilijulikana kama Dora Foundation nchini Uganda.
Okay.
So ni vitu vya kukumbuka kwa mwaka 2016.
Na Alikiba ana vitu vingi kweli alivifanya mwanangu.
Ah, brother.
Unajua alishasajiliwa kama mchezaji mpira wa Coastal Union.
Na akacheza.
Na alisajiliwa kabisa na nafikiri pia alicheza, lakini sidhani kama alishindaga hata magoli hata mawili.
Shafanya collab hadi na Alakeli.
Kwa kuna vitu vingi ambavyo amevifanya sana Alikiba. Sema kwa hiyo ya MTV hiyo, da, ile tuzo ile.
Ile tuzo ilikuwa ya mchongo.
Ilizua sana.
Kikweli mimi nilikuwa mkoani. Nakumbuka hiyo. Nilikuwa niko mkoani huko.
Ulikuwa bado hujaja Bongo.
Eh?
Ulikuwa bado hujaja Bongo.
Nilikuwa bado sijaja mjini.
Okay. Na mwezi Novemba kwa career ya Alikiba ni mwezi ambao yeye pia alizaliwa mwezi Novemba, lakini umekuwa ni mwezi fulani hivi wa bahati sana.
Kwake.
Yeye anakutanaga na tuzo fulani hivi mwenye mwezi Novemba pale huwa ni noma.
Safi.
Yeah man.
Kama kaupepo kake hivi.
Yeah, kwa upepo kake.
Chota Mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela,